Shukran sana mwenzangu Clement Masombo kwa mahojiano mazuri ambayo ameyafanya kule katika kaunti ya Nyeri ambako tamasha la uigizaji na filamu linaendelea kule kwa siku kadhaa sasa, na alikuwa anazungumza tu na wadau katika sekta hiyo ikiwemo wakufunzi na watunzi wa michezo hiyo ya kuigiza kuhusiana na masuala yanayozunguka tamasha hilo na pia uigizaji kwa jumla. Hapa studioni nipo na Reina Mandu ambaye ni mtayarishaji wa sanaa za uigizaji jukwaani ambazo ni theater kwa lugha ya Kimombo. Labda kwa kuangazia waliowazungumzia kule Nyeri kuhusiana na uhuru wa kuchagua mada na utunzi katika masuala ya uigizaji katika michezo ya kuigiza na filamu ambayo ipo katika kaunti ya Nyeri kama tamasha, kuna vile ule mwelekezo kwenye wizara na vile vile labda pia katika taaluma kwa jumla. Katika masuala ya theater, tukija sasa katika sanaa, mada zinachaguliwa vipi na pia labda kuna mwelekezo wote ambao unawaweka kwenye barabara fulani ya kuchagua mada na pia katika kuchagua michezo ambayo inakuwa kwenye majukwaa?
Naam, kuna hii saying yenye I like to use because it's what governs the art that I do. It was done by a gentleman called Bansky. He says, "Art should comfort the disturbed and disturb the comfortable." So, sanaa si sanaa kama mtu amekudirect vile unafaa uifanye. Because art is supposed to be ungoverned, unrestricted, unbridled, free, like a bird. Art is supposed to be like that. So for drama festivals, I agree, because inafanywa na shule, lazima kukuwe na order. Hiyo wakiweka theme na nini, hamna shida. But pia kufinyilia vile wizara na serikali ilikuwa inasema mada fulani fulani, I think that one ni kama ina inhibit the art space. But kule kwetu kuna uhuru because kama mwandishi uta identify mada katika jamii. Kama mchezo ambao unaofanya tarehe 2 na 3 Mei unaitwa Last Scene, unaongelea mental health. Watu wanapokuwa wakubwa, majukumu yanakuwa nyingi, issues zinakuwa nyingi, people stop talking to each other, someone assumes someone is not talking to me, but ni vile maisha huwa inakuja na inafanyika tofauti kwa kila mtu. So hayo ndo mada ya Last Scene. So ningependa kila msanii afanye sanaa yake for as long as at the end of the day hii sanaa inaleta value kwenye jamii. Kuna issue una address, kuna issue unaleta mwangaza kuhusu, let it be productive. At the end of the day, mtu akija kuona, awe ni mtoto awe ni mzee, anapotoka akirudi nyumbani, there is a message they have picked, or kama ni character yao wamereflect, wataenda wakibadilika, because that is what art is supposed to do.
Na tukiangalia masuala ya teknolojia na uigizaji wa jukwani ama theater na pia labda mitandao ya kijamii imeleta utofauti gani? Tukiangalia teknolojia tofauti ambazo imeleta kwa theater, mitandao ya kijamii tofauti ambayo imeleta kwa wale ambao wana ile hamu ya kutaka kuingia kwenye sanaa hiyo na pia wale ambao wapo ndani katika sanaa yenyewe.
So teknolojia is always supreme. Mahali kuna teknolojia lazima kukuwe na advantage. Sawa kuna disadvantages, but wacha tu focus kwa advantages. Kwa hiyo nafasi ya theater, teknolojia imesaidia sana. Vipi? Saizi kuna tamasha zinaendelea Nyeri, sio kila mtu ambaye aliweza kusafiri mpaka Nyeri, but wako na live stream ya YouTube imetengenezwa na KICD. Kwa hivyo mtu yote hata ukiwa hapa unaweza ingia na ukafuata ukaona whatever is happening.
Fuatilia.
Same to sisi tukiwa kwenye theater, unapata kuna fans wako wanapenda kazi yako, lakini hawako Nairobi wakati huo ama hata hawako nchini wakati huo. So what do you do? You record and send them a recording, ama you do a live stream and charge them. So mtu atakwambia mimi sina shida na kulipa, nitalipa, lakini sasa niko mbali, nawezaje nikapata nakala ama nini? So either you do a live stream or you record and send them a link. Hiyo yote ni technology and it works to the advantage of someone if at all they use it well.
Na labda kwa kuangazia suala la uigizaji wa jukwaa na kuunganisha kidijitali kama ulivyotaja, labda katika kupeperusha moja kwa moja na pia mitandao ya kijamii inatoa nafasi ya theater ama kwa sababu tunaona pia waigizaji wengi kwenye mitandao sasa hivi ya kijamii.
Inasaidia sana, inasaidia sana. Kama mimi again nitarudi kwa show ambayo nafanya Marketing yote inafanyika kwenye mitandao. Mnaenda mna shoot skits fupi fupi za kufurahisha watu, then mnapeana details za show, mnaitumia kama marketing. Hata festivals hizi, they use the same. Wataunda trailer, wachukue videos kutoka hapa pale, ikuwe trailer, then they use it to excite people to come and watch. So social media has played a critical role in everything because you can do a Facebook Live, you can share your material on Facebook, TikTok, Instagram, Twitter. Siku hizi mitandao yote ya jamii kuna vile unaweza share video, unaweza share poster, unaweza share all information around that na uweze ukapata watu wakuwe interested na waje kuona.
Na labda katika upande huo huo nahisi hii mitandao, kwa sababu unaweza ukarekodi na ukapeperusha, inatoa nafasi na uvivu kwa mtu kuja moja kwa moja hadi katika theater kutazama mchezo, anaweza kuitazama tu moja kwa moja.
There's that. So ndio maana nilisema inaweza kuwa na advantage, but inalingana na vile utaitumia. So of course nishawaza wazo lako is something I already considered before. So what you do, you do not share a link for everyone to watch. The link imetengenezwa in such a way that yule ambaye amesema hataweza ndio atapewa na atapata access. Wale wengine watakuja kuona mchezo. Alafu uzuri wa theater ni kile ambacho kinafanya theater ikuwe tamu ni ile live one on one kuona watu wakiperform. Kwa hivyo si watu wengi watataka ati watumiwe kanda ama waone sijui moja kwa moja. The only people wenye watataka hiyo ni wale ambao kwa sababu moja ama nyingine hawangeweza kuja. But wangekuwa nafasi wangeprefer kuja kuona live badala ya so si shida sana, pia lazima tujue vile utaitumia.
Kwa mzazi ambaye labda hakuwa na ufahamu mzuri kuhusiana na umuhimu wa nafasi ya mwanawe kuwa na talanta katika tasnia ya uigizaji, unamwambia nini tukiwa tunamalizia?
Namwambia shule zina career, walimu wa careers, guidance and counseling. Let them consult so that by the time wanachukua pathway ya mtoto ama wanaelekeza mtoto direction fulani, wanajua ni nini they are getting themselves into. Pia wapee mtoto nafasi yake ya kujiexpress. We call it imposition, wasi impose what they want kwa mtoto. So hiyo inataka kazi because ndio ujue mtoto anataka nini, lazima pia ukue kwa maisha yake, umuobserve, uone huyu anakaa ni kama akiingia hii laini atakuwa sawa. Alafu sahii kuna mentors wengi, kuna academy nyingi za sanaa, za mpira, za kuimba, za nini. Kwa hivyo wazazi they look out for these spaces na wapeleke watoto wao waanze kupata early mentoring.
Asante sana, nafikiri itakuwa ujumbe huo umewafikia wazazi moja kwa moja, ndio tumaini letu kubwa. Mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho wa mazungumzo haya. Ni shukuru wote waliofanikisha kipindi na mazungumzo kwa jumla, ikiwemo mwenzangu Clement Masombo na wageni ambao walikuwa nao kule katika kaunti ya Nyeri ambako tamasha la uigizaji na filamu linaendelea. Uigizaji ama wanafunzi zaidi ya 100 wakiwa wameshiriki katika tamasha la mwaka huu ambao ni awamu ya 64 na likitarajiwa kutamatika leo na kesho, na washindi kufanya maonyesho na kumtumbuiza rais siku ya Ijumaa. Na pia vile vile nimshukuru sana Reina Mandu ambaye ni mtayarishaji wa sanaa na uigizaji jukwani. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako kutusaidia kufahamu zaidi umuhimu wa theater ambayo ni uigizaji jukwani na nafasi yake pia katika taifa la Kenya kama ajira na pia vile vile katika nafasi yake kwenye mtaala wa CBE ama elimu ya CBE na mtaala wa CBC. Mwenzangu Dennis Aseto atakuwa anachukua usukani kwenye taarifa za lugha ya Kimombo kwenye taarifa za News Desk ndani ya muda usiokuwa mrefu. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.